Tumefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi, mipango 18, na tumegawa hati zaidi ya 20,000 ambazo zimewanufaisha zaidi ya watu 10,900. Hati hizi zimesaidia sana katika kutatua migogoro. Pamoja na hayo yote, tumewezesha upandaji wa miti ambao lengo kubwa lilikuwa ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo katika maeneo mbalimbali ya msitu wa Liamba Mfipa tumeona uishishwaji wa hali ile bora kabisa ya ule msitu, lakini kuna watu ambao wameanzisha mashamba yao ya miti ambayo inasaidia pia kujikimu kiuchumi, kupata matunda, lakini pia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kupitia zile hati miliki za kimila zilizotolewa na hii taasisi, wale wananchi walionufaika wameweza kuwezesha kiuchumi, kwa maana zile hati wanazitumia kwenye mataasisi ya kibenki kwa maana ya kuweza kupata mikopo, lakini vile vile wanatumia kwenye maeneo kama mahakama kwa ajili ya dhamana, kama mwenzi wake aidha mtoto au nani kwenda kumwekea dhamana mahakamani. Kwa hiyo taasisi imesaidia sana kwa maana ya kujenga pia uelewa kwa wananchi wetu.
Ishapanda sasa kutoka ilivyokuwa zamani na sasa hivi ni vitu tofauti kabisa. Baada ya watu wenzetu kuja Waliti kutoa hiyo elimu na bado hata kwenye uhifadhi wa mazingira ni watu ambao wametoa msaada sana.
Migogoro ya ardhi imepungua sana katika vijiji vile ambavyo tayari wameshapata hati miliki za ardhi katika kijiji cha Kisula pia Marongo.
Migogoro ya ardhi imekwisha isha, na pia migogoro ya mipaka na mipaka walituelekeza, tumekwisha elewa, na pia tumepata faida kubwa sana.